Vocabulary, it means a difficult words. Lakini kwa level zenu ina maana kwamba vocabulary ni misamiati au maneno magumu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa level zenu tutakuwa tunaangalia neno moja la Kiingereza na maana yake kwa Kiswahili. For example, black man. Say black man.
Black man.
Black man ni neno la Kiingereza lenye maana mtu mweusi. Sema mtu mweusi.
Mtu mweusi.
Another example, white man. White man vile vile ni neno la Kiingereza lenye maana mzungu. Sema mzungu.
Mzungu.
Safi kabisa. Je, sasa mwanafunzi wa kizungu, mwanafunzi wa kizungu ataitwaje? Stand up, Sheila.
White dance.
White?
Dance.
Sasa baba yangu, kama mwanafunzi wa kizungu utamuita white man. Je, shangazi mwenye virusi au shangazi mwenye kirusi utamuitaje?
Jamani, walimu ni wito, walimu ni wito,
Antivirus.
I come on.
walimu ni wito.